Arudisha chini huku. Mwamuzi anasema kabumbu na liendelee. Mudathiri anaitumbukiza kwenye njia ndani kule, lakini anakataa Michael Ismail Mpesa. Anakataa tena kwa mara ya pili, bado inaingizwa ndani. Nafasi kwa Yanga ile. Anaandika goli Yanga. Wakati huu anauweka kwenye nyavu ni Clement Francis Mzize. Anaambia nyanyukeni. Zawadi za Krismasi zinaanza kutoka mapema mapema. Hazitaki muda wa jioni. Jioni mnaweza mkachelewa kugawana, bora mpewe zawadi mapema mapema ili kila mmoja aondoke na ya kwake. Penetration pasi maridadi sana ile. Mara mbili zote amezikataa Michael Ismail Mpesa, lakini ya wakati huu alishindwa kuzuia. Prince Mpumelelo Dube akihusika kwenye asisti, Clement Mzize akiusindikiza kwenye nyavu na kuwatanguliza wananchi kwenye shambulizi ambalo inaonekana Prisons pengine wangepata goli, wakapigwa kaunta ya wachezaji ambao wa Yanga waliogusa mpira hawazidi watatu, akiwa namna ambavyo inaonekana alikuwa kwenye eneo sahihi Clement Mzize akimalizia counter attack ile waliofanya Yanga. Wameshambulia Tanzania Prisons, wamekuja kufunga Yanga. Kwa vice versa. Akiamua kuswitch upande mwingine na mafika kwa Clement Francis Mzize, mfungaji wa goli pekee mpaka sasa. Obstruction, free kick akipata Yanga. Pambana pambana kule. Kambo bana, wacha mpira uende, lakini wewe hata pengine wanataka kushauriana jambo. Aziz Ki anapiga moja kwa moja ndani kule, anagonga mwamberaja moja. Nafasi kwa Yanga, chuma cha pili. Chuma cha pili kwa Yanga. Ameingia kwenye ile orodha. Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca, beki ya boli. Imesema haiwezekani. Kama top scorer wa Yanga mko wanne mna magoli matatu matatu na mimi nimo. Ibrahim Abdullah Hamadi alipiga ile Stephane Aziz Ki. Ikagonga mtambaa wa panya ikarejea uwanjani. Akajikunja alivyoweza kujikunja. Gonga semi volley ile. Mpira ukaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli la pili kwa wananchi, wakiendelea kupewa zawadi mashabiki wa Yanga hapo kwa ajili ya sikukuu. Lakini Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca akiingia kwenye ligi ya top scorer wa timu kule. Ismail Mpesa anarusha chini huku, Sadoki wanapoteza kwenye nafasi nyingine tena Yanga. Aziz Ki anaweka kwenye njia, Mpumelelo Dube! Haupo Old Trafford, hauko Bernabeu, wala upo Stamford Bridge. Hapa ni KMC Stadium na hizo shangwe ni za wananchi. Gari limewaka na inaonekana limekatika breki linaloendeshwa na Prince Mpumelelo Dube. Alipewa asisti na Stephane Aziz Ki kwenye mechi iliyopita. Ki akasema pengine uliotea, hebu chukua na leo tuone. Ya jana atakuwa ya leo. Maana Boka Shedrack amewekewa tena Boka. Piga chenga moja ya miaka ya nyuma kidogo. Kutumbukiza ndani kule. Baada ya zagazaga, chuma cha nne. Chuma cha nne. Na huyu ni Ibrahim Hamad Abdullah Bacca. Anasogea mpaka alipo Prince Dube. Sasa na yeye ana magoli manne. Top scorer wa Yanga ni Dube pamoja na Bacca. Wametai pale wote wana magoli manne. Aliugusa yeye. Picha marejeo inatupa faida zaidi.
Goli la nne kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 4.
Mbona kama sio kichwa chake?
Ilienda mikono mitatu pale kambaba.
Baka.
Mjomba, upo humu sasa hivi?
Kama kawaida mambo yanaendaje? Kama kawaida
Nimesikia nimepita pita mtaani kaambiwa mjomba wako yupo amepaki gari pale.
ndio maana yake.
Mjomba, upo humu?
Nipo bwana.
Ya kwako mjomba?
Nakosaje sasa? Na sasa karibu, ingia, ingia.
Niingie mjomba.
Ingia mwanangu.
Mjomba.
Nyinyi tatizo lenu mnaogopa kutoa kafara. Mnaogopa kutoa kafara. Unataka kuita mama afu utajiri unautaka unataka kuita mama.
Mjomba mnafanyaje mjomba?
Kujitoa. Chuma kama hivi, chuma kipo kama unavyoona. Sio kama naongelea nini, mkata shobo unamuona? Unamuona mkata shobo?
Ah, mjomba. Upo mjomba, juzi tu ulikuwa unalia. Ulikuwa unalialia una kitu mjomba, leo hii we umewezaje mjomba? Mimi ni mwezi tu si ya kuona. Sasa hivi mambo yameshabadilika mjomba.
Mambo ndio hivyo. Wewe unataka ndugu?
Ah.
Unakaa na mtu baba hakusaidii chochote, tuma 20,000 hatoi, mnakaa mnasubiri achukuliwe na malaria.
Na hapo mjomba simu inaita kutoka kwa nani? Ndio matajiri wenyewe.
Mchongo huo, mchongo huo.
Ah.
Hello bosi. Subiri kidogo na kikao hapa kidogo, tafanya maarifa hapa kidogo. Kuna kijana kidogo ananimsaidia maisha, amechanganyikiwa kishenzi. Ah, hamna shaka, hamna shaka.
Mjomba mkono tena.
Umesikia? Maisha hayo ndo maisha.
Nipe siri mjomba.
Ukitaka kupata utajiri, utajiri mgumu. Wengine wanabakwa. Inatakiwa uwe na usiri huo. Unatoa mtu usiri huo. Utaweza kufanya kazi mochwari we?
Mjomba mimi siwezi.
Unaona kazi ndogo hiyo, nimekupa dili dogo hilo. Kazi yako pale mochwari.
Nipe mimi mjomba, nipe zile ambazo zina uweni. Mbona nasikia kuna washikaji wako Kariakoo wanafanya kazi zao tu vizuri na wanapata vyuma kama hivi. Na asubuhi mpaka jioni tunawaona wale washikaji.
Unaambiwa wanauza sura hao. Chuma ukiangalia kadi yenyewe, kadi mzigo wote wa mwenyewe. Issue ni kwamba hakuna hela laini, dogo hakuna hela laini.
Naona. Naiona hapa, naiona Anko Mafiksi hapa.
Ndio maana yake hakuna hela laini. Hela laini hakuna. Hela inatakiwa na roho ngumu, roho ngumu.
Mjomba umejitoa roho. Wewe umefanya, umemtoa nani mjomba?
Nitafute namba yangu nayo.
Umemtoa nani mjomba? Maana mimi juzi, mimi tumepata misiba minne ujue mjomba kwenye familia.
Unasubiri mpaka malaria imchukue mtu, toa mtu anaitwa puuzi. Wewe unauza sigara kali
Mjomba. Mjomba mimi nikuache, uendelee na safari.
bwana, mimi nikuache. Ila sasa umesikia? Kuna mchongo. Kazi ya mochwari ipo. Kazi yako ni ndogo.
Mshwari.
Pale kuna madili mengi pale. Nimemchukua dogo wako basi niko naye kule. Asubuhi sasa wewe kwa hivyo sijui wewe kuchinja kuku uwezo utaweza kazi ya mochwari wewe?
Mjomba hiyo mtihani.
Cha kufanya.
Lakini mjomba tulikuwa tutajaribu.
Sio utajaribu sema mimi nafanya kazi.
Wewe nipeleke kwanza eneo la kazi nione wanafanya yeye fanya. Si ni kuosha tu.
Kuosha kuna kuhamisha.
Nikifunga macho, nikimfunga macho hivi sinaosha tu vizuri.
Kuna kuhamisha maiti. Unachukua zilizokuwa hazina ubaridi unaziweka kwenye friji. Unachukua zilizokuwa zenye ubaridi unaziweka chini. Ambazo unaona ndugu zao za mkoani kuna kuaga na madili ya kuosha, kuna madili ya kuzika. Kama utakuwa sio mtu wa kuweseka weseka, unapiga hela.
Mjomba nikalifikirie hii.
Ukisema upige hizi kazi zako hizo za kusubiri subiri hizo hizo utafeli hizo.
Kazi nani? Utajiri utanishinda mjomba. Mjomba mtajiri utanishinda kwa staili mjomba, siwezi.
Nimekupa dili jepesi hilo.
Mjomba kumbe mnaendesha magari mna mambo hayo. Mjomba.
Huo uoga wako ndo utafeli. Yaani uoga wako wewe ndo utafeli.
Mjomba kweli ujomba huyu mjomba, ujomba uishe.
Ujomba utaisha kwa sababu hapa mna kitu.
Kama ni magari yenyewe, mimi naondoka, mimi naenda.
Hata mimi unasikia? Njoo, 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 njoo.
Mimi mjomba hapana, kwa staili hiyo mjomba.
Umesikia? Kwa sababu mimi nikwambia kitu kimoja. Sina mjomba mjinga kama wewe. Nimemchukua mdogo wako Shafii, niko naye kule. Nimempa dili. Kapiga kazi sasa hivi.
Shafi naye nimemuona sasa hivi ana bodaboda mbili, kumbe ndio kazi zenu hizi mjomba.
Nakaa kifala.
Mjomba mimi niwaache.
Mimi hamna shaka.
Bora nife na umaskini mjomba.
Wewe kufa na maskini alafu sasa umesikia?
Mjomba mimi naenda.
Uwe ufanyie pati umaskini, umesikia?
Mimi naenda mjomba, inatosha, mimi inatosha mjomba.
Ufanyie pati.
Mimi naenda.
Ufanyie pati ila kuna mtu atakutoa wewe. Kwa sababu wewe muoga wewe.